Ndathikira ndwimbo cia Kimiru karibu nkanyankoro wethikira ndwimbo cia Kimiru nyothori nokotheka ndathikira ndwimbo.
Mambo,
Poa sana madam.
nisaidie maji ya 20.
Hapa madam, hapa ni Nairobi tafadhali. Sisi hatukufungua duka eti tunakuja kusaidia watu.
Mbona uko rude?
Nirudie nini madam? Nasema hapa hata mndochi mwenye hapa. Si eti yeye ni NGO, eti ni Ngarofu, eti ni UNHCR, ACR, eti unaona kama hapa niko European Union, ama unaona hapa niko Soliso, ama niko Soe.
Sina vita na wewe brother.
Wewe ulikuwa Nairobi kusaidiwa?
Bro, hii kazi ni yako kweli?
Hii kazi sio yangu, nimeajiriwa. Kwani kuna shida gani?
Unajua chenye kilikutoa mashambani wewe?
Mndose kuja pesa yake jioni, mimi nitampatia nini? Unataka nikusaidie? Hapa tunausanga, si eti tunasaidia watu.
Wewe kuuza sikatai unauza, lakini naomba unisaidie maji ya kukunywa.
Oh, sasa unataka nikusaidie? Sasa mimi nikisaa sota, mbosi anifukuse niende masambani, usemange aka jamaa kalikuwa kamejifanya sana, tulikuwa tunakuja hapo sisi wasichana, kanatupatia vitu ya mbosi yake kakafunguzwa. Sasa wewe unataka mimi nirudi mashambani, si ndio?
Hata usirudi baadaye, rudi sahii mashambani juu tabia yako inakaa tu watu wa mashambani.
Wewe unataka tu kuniona na karatasi ya ngrini pale kwa tea room, si ndio?
Hata unaboa wewe vaite wewe. Kwa hivyo nyinyi kazi yenu ni gani hapa?
Si nikuuza na pesa, si kusaidiana.
Kwa hivyo yenye nimeshika si pesa ni makaratasi ama?
Sasa kwa nini unasema nikusaidie? Hebu tu hiyo mask nikuone vizuri madam.
Hey, mwana, hebu niangalie vizuri. Utaniona vizuri?
Sasa unasema mimi nirudi mashambani.
Wewe unaweza rudi mashambani.
Wewe. Nilikutoa huko kuja kuniharibia business. Hebu ondoka.
Surely.
Sasa mndozi, unasikia?
Sasa customer.
Excuse me, sasa mndozi mtu anasema.
Ni mzuri sana bro.
Hebu kuja hii side unakaanga wewe.
Ai mndozi, usiniharakishe sana mndozi, sio niharakishe sana.
Kaka brother, habari yako?
Eti unaambia customer una umsaidii.
Sasa wandozi wengine
Nimekuja kuomba maji ya kunywa, nimeanza kusomoa na kijana yako wa kazi.
unasikia?
Shida yake ni
Unasikia vile huyu madam anaongea?
Hebu acha kuongea sana, nyamaza.
Anasema eti nimsaidie.
Nyamaza. Tusizoeane tafadhali. Wewe ulikuwa kula miti kule, si ndio?
Sasa mndozi, kwani wewe umeniajiri hapa nipeanange?
Wewe huko ndio ulikuwa unatoa, nimekuleta Nairobi. Umeanza kuniharibia kazi, my brother. Usiniharibia kazi.
Mndozi ndo nakuuliza.
Ukiendelea hivi, wewe nakupeleka nyumbani express.
Huyu ulimtoa wapi?
Tutakurusha kwa lori eti.
Huyu naye ulimtoa wapi? Kazi ya kusaidiana anajua kweli?
Madam, wacha nikuulize.
Ama amekuja na zile lugha za mashambani eti anataka nimwambie nisaidie nipe. Nimemwambia nisaidie tu roho safi. Ni shida iko wapi?
Acha nikwambie madamu. Unaweza toa mtu kichakani, lakini huwezi toa kichaka ndani yake. We my friend. Ukisikia mtu anakuja hapa anakuambia nisaidie, hiyo ndio lugha ya Nairobi.
Kuuza ni unanipatia pesa. Nilikuwa nafikiria madam unaniambia eti
Aha.
Hii kierere ya mashinani usilete
nikupatia bure.
Nitaomba aje nikuje unisaidie bure, nilikuwa nimeshikilia pesa kwa mkono.
Nairobi, utachapwa na wasichana hapa.
Na madam uko mrembo, unaweza nipatia namba yako tuongea jioni?
Hapana, kwani imetoka tena kwa maji imekuwa na urembo?
We, hii kazi utaniharibia wewe bwana.
Mdozi wacha usiniharakishe mdozi.
Utaniharibia wewe bwana. Unajua naweza kuchapa hata na karanga.
Uweze kunifanya kitu sintatoa siri mdozi.
Usitoboe siri mzee.
Hapa ni tushirikiane.
Unasema nini?
Nikifika tu nyumbani hivi nitawaambia huyu jamaa aliuza kindine yake.
Shukrani sana.
Ehe.
Bana kuuza kindine, akakula pesa na mademu Nairobi, akasota. Sasa ndo amenunua, sasa ndo amenunua.
Sasa hii maneno yote ya kukula pesa na mademu imetokea wapi?
Basi kelele.
Eti niliuza kindini?
Pole bro.
Uliuza kindine, sasa ndo umefungua kanduka yetu unajifanya umeniajiri. Sasa either nikae kwa nduka ama nitoboe siri.
Ehe.
Hata wewe amua.
Hapo sasa mimi niuze kindini wewe bwana, ndio kindini yako ndio tutauza. Lakini ukiendelea hivyo na kupika
Sasa wacha mambo mingi. Mimi nitaenda niwaambie wewe unauzanga kindine. Umebaki na moja.
Allah.
Sasa niwaambie
Hapana mkuru, wewe usiniharibie jina.
hata customer anakushangaa.
Usiniharibie jina mzee.
Chukua basi kwa heshima, tusisumbuane.
Lakini customer waongeleshe pole pole kwa heshima, ile kitu ele nipigie simu.
Lakini ushamba gharama.
Akona utapia mlo wa akili, usimjali.
Haina shida.
Usiniharibie kazi wewe. Na ufanye kazi kwa bidii.
Na wewe usiniingilie sana.
Unakaa una usikule lugha yangu, hata kama ni kukula, kula pole pole, lakini si ukule mpaka mayai imeisha.
Nikule nduka. Nikule nduka kwani nduka ni chakula? Kwani nduka ni chakula?
Wewe bwana, wewe endelea na kazi, wacha niongee na huyu mtu wako hapa.
Na usikuyange mapema bwana mdozi. Unakuyaje mapema?
Na hatujafanya hesabu ya wiki.
Wewe kwenda bwana, tutaonana saa nyingine mdozi.
Na hiyo viatu ulinunua ni kama ni hiyo pesa. Wewe na kuna huo.
Wewe usanga kindi na tu mdozi, sisi tunapata kazi ya kufanya.
Na kuna huo wewe.
Mtu anauza kindi ndio tunapata kazi. Au hata hiyo ingine kwani mimi ya eka I don't. Ile ndio tutasurvive.
Sasa mdozi asiposa kintini.
Eh.
Ciaina watene ndwimbo cia Kimiru ciaringa watene. Barisibwa bakatheka sina walandani asonko bakatheka woria kabakubira aikatu kutheta angambi angambi imbi cia matheta. Rukaringwa bakainanga twana